Alhamdulillah, tunaenda vizuri. Tumeachana wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa na Saidi,
Tulikuwa na Sheikh Saidi.
tulikuwa na Sheikh Saidi, lakini leo inaonekana ni zamu yako.
Naam. Leo namsaidia majukumu kijana, alafu mimi nirudi.
Basi alhamdulillah, Allah atuwafikishe katika hili na tufikie pale ambapo tunapopakusudia kwa amani na salama inshallah.
Amin inshallah. Mwitikio wa watu katika product yetu ikiwemo ile ya damu, Blood Cycle Hormones Juice bila shaka.
Yeah, blood cycle hormone juice, alhamdulillah watu wanafahamu, na kikubwa na kizuri zaidi ni kwamba sasa hivi kidogo hata yale matokeo yanatia moyo, kwa maana kwamba wale wanaotumia ndio ambao tunaotaraji sana kwamba wakisema nilitumia nikafanikiwa, na sisi tunazidi kupata nguvu.
Ndio. Ndio.
Lakini kusema kweli, hatua tunaenda nayo ni nzuri na watu wanafahamu. Ni blood cycle hormone juice ambayo pia pamoja na zinc with kade. Na leo nilikusudia nizizungumze hizi tena kwa maana kwamba ni jambo ambalo linatatiza sana watu, athari hizi za damu na ile sura kwamba wengine anapopata haya mambo mara kwa mara anakuwa na itikadi kwamba pengine ana jini anamnyonya damu, lakini ukweli ni kwamba ni maradhi.
Ndio.
Watu wengine wana sikoseli ambazo wana matatizo ya mifupa. Hizi kesi mara nyingi zinasababisha damu kukatika sana, kuisha mara kwa mara.
Sasa.
Mtu anaweza akawa anaongezewa inaisha, anaongezewa inaisha. Kwa hiyo unaweza ukasema labda ana jini anamnyonya damu, lakini hapana, si kweli. Ni tatizo tu ambalo lipo la kibiolojia ambalo linatibiwa hivyo hivyo kibiolojia.
Sasa.
Sasa katika hali ya kawaida katika mahospitali yetu huwa sana zinatumika zile benki za damu kuchukua damu ambazo zimetolewa kwa binadamu wengine kwa ajili ya kusaidia binadamu wenzao, na ndio pale watu wanakuta wale mabwana wanapita huku wakihamasisha kwamba watu wajitolee damu kwa sababu hiyo, sababu damu haiwezi kununuliwa kiwandani, wala hakuna kiwanda kinatengeneza damu.
Ndio.
Damu inatoka kwa binadamu. Lakini asili ya damu ni vile tunavyoishi na vile tunavyokula. Kwa hiyo ikiwa mtu atakuwa anakula sawasawa mwenyewe akautengenezea mwili wake mazingira mazuri, basi kuna uwezekano yeye akawa anapata damu yake inajitengeneza yenyewe vizuri.
Ndio.
Lakini sasa kuna wengine hata akila vizuri bado ana shida ya ile damu yake kuwa inaporomoka, inaisha, inapungua kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ndio.
Nilifikiri hili, na tumekuwa na wagonjwa wengi ambao wanakuja kwa kesi hizi, au wanakuja wakiwa wanadhania wana matatizo mengine, lakini baadaye wanagundua kwamba tatizo ni hili la upungufu wa damu.
Ndio.
Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinaweza kuambatana na kupungua kwa damu ni pamoja na kizunguzungu, uchovu. Kuta mtu ana uchovu, kizunguzungu kinamsumbua, kichwa kinamuuma wakati mwingine.
Ndio.
Sasa ukiangalia wakati mwingine ukimfuatilia unagundua huyu ana tatizo la kupungua damu.
Sasa.
Sasa tunamsaidiaje? Maana yake ni kwamba ni kumhamasisha pamoja na kumpa virutubisho ambavyo vitamsaidia kuongeza damu, lakini kumuhimiza pale nyumbani pia atumie vitu ambavyo vitamsaidia kuongeza. Kuna kesi za watu ambao inawasumbua sana, hasa wajawazito. Wajawazito wengi wana changamoto hii, kuta kwamba alikuwa na damu yake ilikuwa inamtosha yeye mwenyewe, lakini baada ya kuconceive akawa sasa ni mjamzito, unakuta kwamba ile damu yake inahitajika zaidi, kwa sababu pia ana kiumbe kingine ambacho amekibeba, na pia anatarajiwa kwamba kipindi cha kujifungua anaweza ikahitajika damu nyingi, kwa sababu haijulikani, haifahamiki kwamba wakati wa kujifungua inaweza ikapotea damu kiasi gani.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri yeye mwenyewe awe tayari anayo damu ya kutosha ndani ya mwili wake.
Ndio. Ndio sasa.
Sasa unakuta wakati mwingine wale baadhi ya kina mama kipindi kile cha ujauzito yeye ndio damu inashuka.
Sasa madaktari wanajitahidi kuwaelekeza kuleni matunda, kuleni hivi, kuleni hivi. Wengine nagoma kula matunda na kula hiki, lakini bado haipandi sawa sawa.
Sasa
Sasa inafika mahali ile changamoto ile siku ikifika bado inabidi aongezewe damu tena pale hospitali, kwamba anaweza akajifungua na pale pale kuwe na maandalizi kwamba aongezewe damu.
okay.
Wengine wanaongezewa damu kabla ya kujifungua, ili mradi kwamba ikifikia ile wakati wa kujifungua imsaidie kuweza kudhibiti tatizo, kwamba isije ikashuka kiasi kikubwa ghafla alafu ikamsababishia matatizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hili ni jambo ambalo linasumbua sana. Mimi binafsi kama tabibu nimekuwa nikifikiri, manake na mimi ni muhanga kwa sababu nina familia, nina wake ambao wanakumbana na changamoto hizi.
Ndio. Ndio.
Na moja ni Umu Sumaya ambaye tunaye huwa tunakuja.
Ndio.
Kuna wakati ilisumbua sana sababu imekuwa yeye akibeba ujauzito damu yake inashuka. Sasa damu inayohitajika lazima iwe inakuwa compared na ile damu ambayo imepatikana katika benki ya damu.
Sasa.
Sasa ikikosekana ile na yeye tayari imepungua damu yake, maana yake atafutwe mtu ambaye anaweza akapata ile damu ambayo itaendana na yeye.
Ndio.
Jambo ambalo sasa ina wakati mwingine hujui, inaweza ikatokea bahati mbaya ukajikuta huipati, humpati mtu yule kwa haraka.
Ndio.
Kwa ni hatari katika maisha.
Ndio.
Na tunajua kwamba pia kipindi hiki pia mzito mzito, na ni katika jambo ambalo pia nipendelea nitolee mfano, sababu kipindi cha karibuni alikwenda kupima ikaonekana iko chini, nadhani iko kwenye 7 na kitu hivi.
Sasa.
Ile hali ilivyotokea ikabidi tena mkazane bwana juisi hii, kaanza kutumia hii hormone juice na ni blood cycle, katumia mpaka nadhani wiki iliyopita ndio wiki iliyopita au ni wiki, mimi nilikuwa Dar es Salaam, akanipigia akaniambia, bwana, nimeenda nimepima damu yangu bwana, imepanda iko 11, kwa sababu ilikuwa 7.
Ndio.
Nasema bwana yani mpaka naiona sasa kama inakuwa nyingi tena nipunguze unywaji, maanake isije kanizidi kaniletea tena shida.
Ndio.
Nikamwambia inshallah wewe mwenyewe tena, kwa sababu tayari yale maendeleo yako vizuri. Sasa huyu ni mtu na nimependa kutoa mfano kwa sababu huyu ni mtu wa ndani, ni mtu ambaye ni naye, lakini pia ni mtu anayefahamika pia kwamba ninapozungumzia jambo sizungumzii kitu ambacho nakizungumzia na pengine nawalenga watu wengine, hata pale ndani kwangu pia na changamoto, nimekuwa na changamoto hizo na imetumika blood cycle, hormone juice. Ni hormone juice kwa maana kwamba ni kichocheo pia, ni juice ya kichocheo ya vichocheo vya mwili ambayo inasaidia kusaidia zile hormones ambavyo tunaita ni vichocheo vya mwili. Hormones zinazosaidia upande wa damu na hormones ambazo zinasaidia baadhi ya mambo mengine ya mwili ikiwemo swala la kutengeneza hemoglobin kwa ajili ya kutengeneza wekundu wa damu. Kwa hiyo imekuwa practice nini, imekuwa ni imefanywa kwa vitendo, yani practically kwamba tumefanya kwa vitendo na watu alhamdulillah wana mirejesho. Katika kipindi cha karibuni nilizungumzia watu wengine ambao walitoa hiyo hiyo taarifa kwamba nilikuwa na damu yangu ilikuwa kidogo, lakini sasa hivi alhamdulillah kwa sababu ya kutumia hii blood cycle hormone juice.
Ndio. Blood cycle hormones juice.
Ni hormone, ni juice. Yani unajua tukizungumza kwa sababu inaonekana kama imetengenezwa katika hali ya tiba asili, tiba za kisuna hizi, mtu anaweza akairahisisha sana.
Ndio.
Lakini believe or not, hii inachukua nafasi ya mtu kwenda kuongezewa damu. Yani badala ya kwenda kutundikia ile drip ya damu pale ukakaa unasubiri ijae, basi hii inaweza ikachukua nafasi kama utasimama vizuri na ukaitumia vizuri. Usisubiri hatari imekuwa kubwa. Na bahati nzuri damu hii ya kuongeza kwa njia hizi haiangalii grupu, kwamba sasa mimi nina grupu gani ndio nile ya aina gani, kwamba yenyewe inajitengeneza ndani ya mwili wako kulingana na grupu yako, tofauti na ile ambayo itakuwa sasa imeisha ndani ya mwili, unatakiwa uongezewe pale, ni lazima itafutwe grupu yako.
Ikikosekana grupu yako bwana, huwezi kuongezewa. Inaweza ika agglutinate, inaweza ikaganda katika, inaweza ikaleta shida. Unaona? Kwa hiyo lazima itizamwe kama ni O iwe O, O plus iwe O plus, iwe B iwe A iwe C, itakavyokuwa. Lakini cha msingi ni kwamba wanaita nini, ni kwamba lazima nini, lazima ile damu ambayo unaongezewa ifanane. Sawa, ila ifanane kwamba
Iendane zile nini group zake.
group zake.
Okay.
Lakini unapokunywa, unapokula zile nutrients au virutubisho ambavyo vina sifa ya kuongeza damu, hivyo havijali una group gani,
Kuongeza damu. Automatic vinaenda kufanya damu kwa mujibu wa group yako.
itafanya damu kwa mujibu wa group yako.
Lakini unapochangiwa inabidi iendane na group yako.
Lazima iwe ifanane, lazima resemble kwamba huyu mtu anayechangia damu, damu yake ni sawa na ya kwangu. Yeye ana group O, group O gani? Ana A au ana AB, ya aina gani? Yani vitu kama hivi. Lakini sisi tunasema kwamba unapotumia hizi, na alhamdulillah uzuri wa hii hormone juice iko faster, yani damu yake inaongeza kwa haraka, tofauti na virutubisho vingi, au tofauti hata yule mtu anayekwenda akachukua matunda akala nini akala vile vitu.
Akala kala itachukua mchakato kidogo.
Nasema kwamba yule anaweza akachukua mchakato, lakini kutumia nini hii blood cycle inachukua muda mfupi kuweza kukava.
Muda mfupi sana.
Kwa hiyo mtu ambaye yuko katika riski ya ile hatari ya damu yake kwamba iko chini sana, kama atawahiwa akapewa vizuri, sababu hii ni juisi, ni juisi
Yani ipo katika mfumo ambao tayari ni unaenda moja kwa moja katika hali ya fluids.
ni fluid, kwa sababu unaiandaa hii hapa ni poda, ni unga ambao utaenda utaandaa maji yako kwa taratibu tunaokuelekeza, alafu unakunywa. Unaweza kutumia maji baridi, unaweza kutumia maji moto, lakini kitaalamu namna ambayo imekuwa mujarab zaidi, tumeitumia na tukaona ina mafanikio mazuri zaidi ni kutumia maji moto, kwamba akitumia maji moto afu ndo akaitia mule akaja akanywa, ina matokeo mazuri zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni katika kitu ambacho kina thamani kubwa sana kwa watu wenye changamoto ya damu.
Sasa. Ndio, sasa.
Ama kuna wale wana changamoto ya damu na wana vitu ambavyo vinasababisha si tu kwamba anakuwa hana damu, lakini pia ikiongezeka inaisha haraka. Hawa sasa ni kesi nyingine nayo, ambayo hii sasa nayo inatakiwa ifanyiwe taratibu. Ndio tunakuja sana kuta katika hizi damu tuna vitu, mfano mtu anatumia Zinc Kade. Zinc Kade inamsaidia pia upande wa kuongeza damu, lakini pia inasaidia udhibiti wa baadhi ya athari zile za damu.
Ndio.
Lakini jambo ambalo pia kwa sehemu kuu fulani litafanywa na blood cycle, lakini blood cycle sana iko kwenye kuiongeza kwa haraka. Kudhibiti inaweza ikasaidiwa pia na Zinc Kade. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akawa anatumia zote, anatumia blood cycle, anatumia Zinc juice, ambayo Zinc juice tumekuwa tukielezea mara kwa mara hapa, na sielezei sana hii, ila naonyesha kwamba ni kwa nini unaweza, tunakushawishi pia kwamba kama damu yako itakuwa ina tabia mara inapanda inashuka inapanda inashuka, tunakushauri pia kuweza kutumia na Zinc juice, kwa maana kwamba ikusaidie kwamba inapoongezeka basi ikiwe tena isiwe tena inaongezeka mara imeshuka, inaongezeka tena mara imeshuka, itengenezewe ikusaidie, kwa sababu hii pia inasaidia hii ya blood cycle, pamoja na kuongeza damu inasaidia ile kuboresha zile vibeba damu, zile blood vessels, vibeba damu inaviimarisha, kwa sababu vingine vinakuwa viko affected, vingine vinashindwa kudhibitika.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo hii inasaidia kuimarisha zile blood vessels. Lakini hii Zinc juice itasaidia pale pale kwenye kuongeza damu, lakini pia inaboresha ile damu kuweza kuondosha zile changamoto ambazo zinachangia kuifanya damu ishuke na kwa haraka. Kwa hiyo inaweza kumsaidia, kwa sababu hii pia inasaidia hata watu wa mifupa, watu wa uvimbe, hii Zinc juice. Watu wa uvimbe pia inasaidia, watu wa pressure inasaidia, watu wa sukari inasaidia. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo.
Kuna watu ambao niliwahi kuwazawadia hiyo baada ile siku moja uliponipa kutokana na changamoto zao nikawapatia na Walileta matokeo kwamba wengine wao miongoni mwao ilikuwa wanapo mikono kama ilikuwa muda fulani haishiki hapo mwanzo kabla kutumia, na wengine ilikuwa kama mili imepoza poza hivi, muda mwingine mtu anajikuta uchovu, viungo vingine havifanyi kazi vizuri, lakini baada ya kutumia hiyo Zinc na kwa sababu nikamwambia maelezo ya momo maelekezo, fatumia kijiko hivi hivi, asema ile hali imeondoka bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka sasa wakaniomba kwamba niwape na nyingine, kwa sababu alitumia nyumba mzima.
Inshallah.
Hata mmoja shemeji yangu yeye ikifika usiku yeye ndo anaenda zake kutarazak kuelekea zake pwani, basi na yeye alijiona sasa
Wanatakiwa watembelee kwa uwazi pale, zipo pale.
ndio sasa sasa
Unaona? Sasa hii inawezekana kwa sababu kutokushika kuna mawili, inawezekana anapata ile numbness au ganzi, na inawezekana kwamba vile vibeba damu vyake vitakuwa vina athari.
ndio
Kwa hiyo mzunguko wa damu katika naposema vibeba damu na kusudia ile mirija ya kusafirisha damu au mishipa ya damu wengine nasema au blood vessels, kwamba zinawezekana kwamba hazipitishi damu katika hali inayohitajika, au inawezekana kwamba damu yake mwenyewe ina shida kidogo, inatengeneza uzito fulani.
ndio ndio ndio
Kwa hiyo matumizi ya hizi wakati mwingine yanasaidia kuboresha ile damu yenyewe, kuboresha zile njia ambazo damu inapita na kuondosha baadhi ya athari, hata vivimbe ambavyo vinaweza vikawasababisha kutengeneza ile hali ya damu kustack. Yani damu inakuwa kama inaenda inasita kwa sababu ya zile athari za vivimbe. Inaweza ikamsaidia hivyo, ambayo kama damu itakuwa haina mzunguko mzuri ndio inayotengeneza ganzi wakati mwingine, na wakati mwingine mpaka kwenda katika tishu za ubongo ambapo mzunguko wa damu inapokuwa si mzuri inaweza ikasababisha hata hilo tatizo la kuumwa na kichwa, kichwa kikawa kinauma sana. Kwa hiyo matumizi ya hizi yana faida nyingi mno, nyingi sana, achilia mbali. Yani tunazungumza damu kama ni matokeo ambayo ya jumla ambayo ni makubwa, wengi wanayafahamu, lakini kuna vitu vidogo vidogo vingi ambavyo vingine ni micro, yani ni mpaka mtu awe anaeleza sana kitaalamu ndio ujue huko nako pia ni sehemu ya tatizo. Lakini tunaeleza ile general kwamba kila mtu anafahamu tatizo la kupungukiwa kwa damu na kila mtu anafahamu tatizo la kufeli mzunguko wake wa damu kutokuwa mzuri. Sasa kuna kitu kingine ambacho pia nilikuwa nikikiunganisha ambaye ni hii okra karo. Okra karo hii kwa nini tunaiunganisha?
Okay.
Hii pamoja na mambo mengi mengine, lakini kwa nini tunaiunganisha kwenye damu? Tunaiunganisha kwenye damu kwa sababu ni pale ulishasikia mtu akiwa ameishiwa damu au anapungukiwa na damu anaambiwa kale mboga mboga na matunda na nini.
Ndio sasa.
Sasa hii ni mboga mboga. Okra karo ni mboga mboga kwa sababu hii ina carrot kama tulivyowahi kusema, ina yale unaita matembele ambayo ni mazuri sana kwa damu, ingawa matembele pia ni mazuri sana kwa watu wenye matatizo ya macho. Na hii combination au muunganiko tuliotengeneza hapa unawasaidia hata watu wanaoathirika macho kwa sababu ya hizi simu na kompyuta. Kwa maana inafika mahali macho yanakuwa hayana ubovu mwingine ila ubovu wake umetokana na hizi mwangaza.
Ule mwangaza mkali.
Mwangaza ishai kumkuta bibie pale nani, ifika mahali simu sasa haiwezi tena.
Okay. He.
Ikawa simu haiwezi, lakini muda mrefu kidogo. Yeye wakati ule alichofanya alikuwa anachukua yale matembele, tukabidi tuyaoteshe pale nyumbani. Ikawa sasa anachemsha yale, anakunywa, anachemsha, anakunywa. Alhamdulillah, tatizo likaondoka mpaka leo haijarudi tena ile kesi.
Hali ikatoka.
Lakini ikifika mahali simu haishikiki tena. Unaona? Kwa hiyo humu tumetengeneza hii ambayo utainywa sasa as a juice. Utainywa kama juice fulani, lakini hii sasa sio ile ya kutia sukari. Hii sasa ni kwamba unaweza kutia wewe katika kitu cha moto, kama ni uji, kama ni maji moto, kama nini wewe utachagua, unatia pale afu unakunywa.
Humu ndani utapata mboga mboga, humu ndani utapata baadhi ya matunda kwa sababu karoti imo. Kuna baadhi ya mboga mboga hata ukizitafuta humu kidogo zinakuwa ngumu, lakini kwa humu unaweza kuzipata ambazo tayari zimetengenezwa. Sasa hii imetengenezwa katika hali ya unga na inanywa katika hali ambayo huhitajiki tena ukatakae jikoni ukaanze kupika, hapana. Ni kwamba uwe tu na kitu cha moto, kama ni maji moto, kama nini, unatia mule ndani unakunywa. Itakusaidia sana kwa kesi, achilia mbali, itakusaidia kwa matatizo ya damu, lakini inakusaidia pia kwa mambo mengine ambayo kama nilivyotangulia kuyasema. Kwa hiyo hizi haya mahusiano matatu ambayo nimeweka hapa kwa watu wenye matatizo yanayohusiana na mifumo ya damu, yani damu na mifumo yake.
Ndiyo.
Inaweza ikawa ni tatizo la upungufu wa damu, inaweza ikawa ni tatizo la mifumo ya damu, na ikiwemo pia matatizo ya moyo.
Ndiyo, sasa.
Anaweza akazitumia hizi na zikamsaidia. Matatizo ya uchovu pia inaweza ikamsaidia. Kuna wale watu wenye matatizo ya mifupa ambao pia wanakuwa na tatizo hili wakati mwingine ya damu inaweza ikawa inapungua wakati mwingine. Na kipindi cha nyuma tulikuwa tukiwaelekeza kutumia zaidi Life Tea, ambayo nadhani wengi wameitumia Life Tea kwa sababu inasaidia kwa mambo ya mifupa pia.
Life Tea Ndio.
Life Tea inasaidia mambo ya mifupa, ina virutubisho vingi, inasaidia hata watu vidonda vya tumbo. Kuna watu wamekuwa wanaitumia moja kwa moja bila kutafuta dawa nyingine, akawa anatumia kumsaidia kupunguza ile shida ya vidonda vya tumbo, ingawa sisi tunazo dawa zingine pia za vidonda vya tumbo, lakini kuna watu wao wameamua kuifanya kama ndio dawa yao wanaitumia. Na kuna kipindi hapa imekuwa haipatikani, basi usumbufu kweli ulikuwa unakuja. Iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi?
Ilikuwa Life Tea haipatikani.
Ilikuwa haipatikani kwa sababu kidogo na sisi tulirudi nyuma kidogo katika kutengeneza, tukawa tunashughulika na hizi product ambazo nyingi ni mpya na nini. Sasa hii mzunguko wake kwa tunaukwepa, lakini alhamdulillah sasa hivi tunayo. Watu wamekuwa wakiitumia hii Life Tea na imekuwa ikiwasaidia. Kwa hiyo kwa watu wa mifupa, mbali ya kuweza kutumia au watu wenye selimundu ile wanaita sickle cells, wanaweza kutumia hiyo blood cycle, lakini wakatumia na Life Tea kwa sababu ya kuboresha zile seli zao, na inaweza ikawasaidia kupunguza lile tatizo la sickle cell na pengine hata kuliondoa kwa kiasi kikubwa.
ndio,
Ingawa tunazo njia nyingi, yani tunazo njia nyingine ambazo pia tunatumia kwa watu wenye sickle cell, kwa sababu pia tuna ile Kimbara Pilosa ambayo pia inatumika, sikuileta hapa wala sijaizungumzia. Alimradi kwamba unapokuwa ni unafanya kazi ya utabibu, unatakiwa uwe na njia nyingi katika kuliendea tatizo. Unaweza ukatumia njia fulani ikawa kwa huyu inafaa zaidi, kwa huyu haifai, isipokuwa unatakiwa utumie njia hii.
Na vizuri pia kuwa na ile, yani kuwa na yani dawa maalum kwa tatizo maalum, so kugeneralize. Kwa mfano mtu una tatizo moja, dawa ndo hizo hiyo hiyo zote kama vile tunavyoona
hiyo kila kitu, kwa sababu hili nimekuwa nikilizungumza kwamba ni tatizo la baadhi ya watu. Kuna watu ambao ni matabibu lakini wameweka kwamba utabibu wao ni kwamba ni aina fulani tu zinaendea katika hali fulani. Hata wazee wetu wa zamani wengine walikuwa wanaenda hivyo, lakini sasa lazima unapokuwa kitaaluma ufahamu kwamba kuna vitu vingine vinahitaji ziada ya fikra. Unaweza ukawa unatumia njia lakini ikakataa kwa mtu mmoja, imekubali kwa wengine, inaweza ikakubali kwa watu 5, 10, 20, 50, lakini kuna wengine watatu au wawili ikawa kwao haikubali. Na sasa wewe kama tabibu lazima uwe unajua una uwezo wa kufikiri na kujua sasa kwa hawa ninatumia njia ipi badala ya ile, kwa sababu ile si imefeli, sasa nitumie ipi? Unajua, niwape mfano. Jinjeli ni dawa nzuri sana.
Sasa
Yani mimi najisikia uhuru kujiproud na jinjeli.
Ndio.
Ni dawa katika dawa bora ambayo imewahi kutokea katika dawa za kisuna. Ninayoifahamu ni mimi ndio itengeneza mwenyewe na ninazozifahamu za wengine zisizokuwa yangu. Katika dawa ambayo naweza kuisema imekuwa ni bora, jinjeli.
Sasa.
Sawa, imekuwa na matokeo chanya kwa kiasi kikubwa mno Kwa matatizo ya mbalimbali ikiwemo maumivu, uchovu, kuungua moto, kesi mbalimbali. Yani inawezekana sina haja hata kufafanua, wale wanaosikiliza wengi wapo waliotumia jinjeli wenyewe huko wanajua ilivyowafaa jinjeli.
Ndiyo.
Ni kidude kidogo wanasema ni kimafuta kidogo tu, lakini matokeo yake ni tofauti, yani yanashangaza kwa sababu ni tofauti na ule udogo wa ile jinjeli. Lakini huwezi kuamini kuna watu ambao ingawa ni micro, ni wachache sana na ni jambo nadra sana kutokea, wamekuwa wanatumia jinjeli ikawa inawadhuru. Sawa?
Ndiyo.
Akitumia inamuumiza. Watu wakitumia wanapoa vile vidonda vyao, athari zao. Yeye akitumia ndio zinazalika. Unaona?
Ndiyo.
Sasa mtu kama huyu usimwambie we tumia tu. Bwana anadhurika huyo. Sawa, hao wote wanatumia inawafaa, lakini yeye kuna kitu ndani ya jinjeli kwake kimemkataa.
Yeah, haifai. Ah, ndiyo.
Sawa eh? Sasa wewe kama tabibu unatakiwa uwe unajua una njia mbadala ya ile, kwamba badala ya hii hebu tumia hii.
Sasa.
Sawa eh?
Ndiyo.
Anatumia, matokeo yanapatikana.
Ndiyo.
Mfano kuna watu sasa hivi wametumia super ginger, imekuwa bora zaidi kwao kuliko ginger.
Yaani ile super ginger baadhi nyingine ndio imewafaa zaidi kuliko ile ginger ya mwanzo.
Imekuwa bora zaidi kuliko ginger. Na super ginger unajua ina kitu cha ziada. Super ginger imetengenezwa kwa kanuni inayokaribiana na ginger, lakini kuna kanuni ambayo imeifanya ginger, super ginger ifae kula.
Ndiyo.
Yani ile ginger haifai kula, huwezi kula sana sana kama utaishia mdomoni tu labda pale lakini pia sasa kwa sababu tuna super ginger tunawahimiza zaidi katika mdomo watumie zaidi super ginger kuliko ginger, ingawa hata ginger mdomoni anaweza katumia, lakini hataki kuimeza tu kwa sababu ya mfumo uliotumika kuitengeneza.
Jinoni.
Lakini super ginger iko huru, mtu anaweza kala, lakini kwa maelekezo ya tabibu. Kuna watu kwa kuzidiwa na maradhi. Hivi leo nimezungumza na mtu kama ananisikia anaweza akasema kwamba yeye anasema mia amepata super ginger, kaja kuichukua sijui ni leo ni jana, mimi sikuwepo, lakini kaja kapewa, ananipigia simu nimepewa na nini, naomba nielekeze. Lakini mimi wakati naelekeza kama hivi ninavyoeleza kwamba hiyo unaweza kula tofauti na super ginger huruhusiwi kula. Akasema mbona mimi nimekula?
Okay, hiyo ginger.
Amekula ginger ile ya kawaida. Anasema ndio, mimi niliona nimezidiwa hali usiku, sina dawa nyingine, dawa nilionayo peke yake ni ginger na hali yangu ni ngumu. Alafu sikumuuliza ni kitu gani alizidiwa, maanake nimemsikiliza, nilikuwa niko kwenye safari. Asema mimi najiona nimezidiwa, nikaamua nikachukua kidogo nikala, na nilivyokula nikahisi nimepata afadhali kuliko nilivyokuwa nikiumwa.
Akala. Afadhali.
Nikamwambia subhanallah, sawa, umeshakosea, umeshatumia, lakini sasa usile tena hiyo, badala yake sasa kwa sababu una super ginger, super ginger sasa kula, haina shida super ginger, sababu kanuni ya ginger na kanuni ya super ginger ni karibu ni sawa.
Sasa una tumia hii. Aha.
Kwa hiyo kama ulitaka kula ginger, sasa usile ginger kwa sababu haikutengenezwa kwa kuliwa, kula super ginger kwa sababu imetengenezwa kwa kuliwa, sawa eh?
Ndiyo.
Na kwa maana lile tatizo ambalo uliona kwamba ile hali ya ginger ikiingia ndani ya mwili wangu itanifaa, basi utaipata kwenye super ginger. Usile ile ginger.
Aha.
Ile ginger ni maalum kwa ajili ya kupaka, ina matokeo mazuri sana kwa kupaka, na super ginger pia inapakwa.
Okay. Sasa Dr. Bwag, Ndio nilitaka hapo kuuliza kwamba hizi dawa, kuna dawa zitakuwa zimeandikwa for external use only, matumizi ya nje tu, hairuhusiwi kula, kama hiyo ginger ambayo umetuambia, na kuna nyingine for internal use only, matumizi ya ndani, na maana ya kula.
Na ndio na sasa
Sasa hii super ginger inaonyesha for both external and internal, multi-purpose.
and internal, yes, kwamba unaweza
Unaweza ukapaka, lakini unaweza pia ukatumia kwa kula.
ukaa. Kwa hiyo unafanya vyote kwa wakati mmoja.
Ndio sasa.
Alafu super ginger imeongezwa kitu. Super ginger imeongezwa baadhi ya vitu vinavyosaidia zaidi ngozi pia.
Nani super ginger
Imeongezwa vitu ambavyo vinaweza kuisaidia zaidi ngozi, kuiboresha ngozi inapokuwa imeingiwa na matatizo kama maradhi.
ngozi.
Unaona eh? Na ndio maana pia kuna watu wametumia super ginger, akiwa kesi za ngozi Ginger inatatua vizuri, lakini Super Ginger inatatua vizuri zaidi. Sawa?
Ndiyo.
Ginger inatatua vizuri, lakini Super Ginger inatatua vizuri zaidi.
Zaidi.
Ingawa pia hapo pia ni kama ilivyo vitu vingine kwamba inawezekana mtu mwingine akasema mi bado hii ginger ndio peke yake mimi inanifaa zaidi, nikitumia Super Ginger pengine hainifikishi pale ninapotaka.
Ndiyo.
Lakini Super Ginger tumeitengeneza kwa kuongeza baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia ngozi iweze kuwa bora, iweze kuondoka baadhi ya kesi, baadhi ya maradhi. Na ndio maana pia tumekuwa ni, tunaweza kusema kwamba tumekuwa ni mahodari, ni bora katika tiba za ngozi, ingawa si zote, kuna nyingine zinaweza zikakataa.
Ndiyo.
Mimi na mwanangu pale imesumbua kwelikweli ngozi yake, lakini alhamdulillah kwa sehemu kubwa ngozi tuna mafanikio makubwa sana. Lakini sehemu ya vitu tunatumia moja ni Super Ginger na ginger pamoja na baadhi ya bidhaa zingine za kula ambazo tunazitumia, lakini haziwezi kutumika peke yake bila hizo bidhaa mojawapo katika hizo mbili, Super Ginger au ginger.
Okay.
Yani tutatumia Muru Shifa, tutatumia nini, lakini Super Ginger au ginger lazima ingie, kwa sababu hizo zina uwezo mkubwa sana katika kuboresha. Sasa nilichokuwa nataka kusema ni kwamba kwa nini ni tabibu anatakiwa awe na vitu mbadala mbali ya kile alichokizoea?
Ndiyo.
Ni kwa sababu wakati mwingine inawezekana hicho tulichokizoea, hii miili yetu imeumbwa katika hali tofauti. Kuna baadhi ya watu mtu akila chungwa linamfaa na kuna mwingine akila chungwa anakuwa mgonjwa.
Ndiyo.
Sasa ukilazimisha kwamba aendelee kula tu kwa sababu lishaambiwa chungwa lina vitamin C, kwa nini wewe ushindwe kula? Kula hivyo hivyo, utamuua, kwa sababu huyu tayari ndani ya ile chungwa kuna kitu ambacho yeye mwili wake ulivyoumbwa ni tofauti na wengine.
Ndiyo.
Kwa hiyo kinaweza kikamletea shida.
Ndiyo.
Mimi nimeshuhudia watu wakinywa maziwa wanaumwa kwelikweli.
Wapo.
Unaona, kuna mwingine maziwa ya mbuzi akiyanywa anakuwa mgonjwa kwelikweli, wakati maziwa hayo hayo tena anachoumwa kwa kunywa hayo maziwa ni tumbo, na maziwa hayo hayo yanatumika kwa ajili ya kutibu tatizo la tumbo.
Wapo. Wakati ndio dawa ambayo inatoa sumu. Ndiyo, ndiyo.
Sasa unashangaa, lakini ndio Allah ndio alivyoumba waja wake. Kwa hiyo usiforce kwamba lazima iwe ni kanuni fulani tu. Sisi tunajifunza kanuni tofauti tofauti katika utibabu kwa sababu watu wanatofautiana. Mimi nimekuwa nikifanya tiba hizi za kutumia tiba madawa mbalimbali, lakini nimeangukia sana sasa hivi katika virutubisho kuliko kutumia dawa zingine. Lakini pia nimekuwa nikifanya zile acupressure.
Ndiyo.
Ni acupressure zile tiba za kubonyeza zile ambazo zimekuwa zina msaada mkubwa sana ukiwa unazijua zile pointi.
Ndiyo.
Lakini bado nimeona kwamba pamoja na zile bado kuna nafasi kubwa sana ya kutumia baadhi ya mimea ambayo inakuwa ni inaweza kutuzalishia virutubisho vingi ambavyo ndiyo chanzo kikubwa cha matatizo yetu sisi vinapokosekana ndani ya mwili.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tunaweza tukajidhania kuwa na shida nyingi. Mwili una umeme, unajua mwili una umeme, umeme haswa kama hivyo unaona umeme unawasha taa, sawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwili una umeme wake ambao ndio unatumika kwa ajili ya kufanya baadhi ya huduma za ndani ya mwili.
Sasa. Ndiyo.
Ukizima umeme huo na wewe unazima, sawa.
Sasa ndiyo.
Na umeme huu uko katika maumbile ya binadamu. Umeme huu una mawasiliano baina ya umbile hii global pamoja na mwili wa binadamu.
Na mwili wa binadamu.
Zile positive na negative ambazo ziko katika, zimo ndani ya mwili wa binadamu zinaweza kuungana katika kusapoti ule umeme ambao uliopo katika mwili, zinaweza kusapotiwa na umeme uliopo katika ili tufe, sawa eh? Yani ulimwengu. Na sehemu kubwa kitaalamu wanasema ni kupitia katika mfumo wa kitovu, kwamba unazali umeme sehemu kubwa unapitia pale na kuweza kutengeneza.
Okay.
Alimradi kuna mambo ni katika elimu hizo za kitabibu pia, na kuna vitu ambavyo unaweza wanaweza wanakuambia zile, kuna zile pilax nini ambazo zinapatikana pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza kukuta mtu ukimsikiliza pale kwenye kitovu chake mdundo unakuwa katikati ya kitovu, tunasema yuko sawa sawa. Kuna mwingine unakuta mdundo kwenye kitovu umehama, hauko pale, umesogea juu au umeenda chini, unasema huyu ana tatizo.
Ndiyo.
Anaweza akawa na maradhi hata kama akitibiwa akawa hayatibiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile solar Pilax, kwamba pale ule umeme wake hauko sawa ambao unatokea pale kwenda kuzunguka katika mwili. Kwa hiyo muundo wa mwili wake una kasoro.
Ndio.
Kwa ili aweze kutibika ni lazima tuirudishe pale katikati ile solar pilax. Sasa inarejeshwaje? Ndio watu wengine wapo, kila watu wana taaluma zao za namna ya kuirejesha. Mimi sikukusudia tiba hiyo, lakini nimesema kwamba ni sehemu ya tiba pia, kwamba inarejeshwa pale mtu aweze kutibika. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana mtu akawa hatibiki vizuri kwa sababu ile solar pilax yake haiko sawa, haiko center.
Ndio, okay.
Kwa hiyo imehama. Kwa hiyo unang'ang'ana kwamba hapoi maradhi yake kwa sababu karogwa, lakini kumbe tatizo ni mfumo wake hauko sawa, mzunguko wa umeme wake katika mwili hauko sawa, kwa hiyo unasababisha athari.
Okay. Ndio.
Unaona eh? Kwa hiyo vitu kama hivi ni katika sehemu ya taaluma za utabibu. Kuna tiba hizo za acupressure, kuna tiba za acupuncture, kuna tiba za hizo za nani. Kama zile ginger tunatumia sisi tunaita akobode, ambayo nilikuwa nikizungumza kipindi cha nyuma pale, nafanya akobode kwamba unapaka ginger mwili mzima, zile pointi zinajitafuta zenyewe, wala huna, inaenda tafutwa na ule mfumo wa ginger uliopaka, sio lazima mpaka wewe mwenyewe sasa kuanza kuzitafuta zile pointi. Na alhamdulillah hiyo pia inaleta mafanikio makubwa kupitia matumizi ya ginger. Kwa hiyo inshallah niseme kwamba mtabibu anatakiwa afahamu njia mbalimbali za kuweza kuliendea jambo.
Mbalimbali za
Mimi si nimekuwa mtu ambaye sasa nina mfumo tofauti kwamba sikubaliani na ile kwamba mtu nimerogwa au uchawi, jini, jini, ingawa sikatai kuwepo hivyo vitu sawa, lakini sikubaliani kitaalamu, lakini sio sikubaliani tu ile, lakini sikubaliani kwa sababu kitaalamu kuna vitu ambavyo ninavifahamu vinavyosababisha mtu wakati mwingine akajihisi kuwa na hiyo hali kama ya jini, lakini uhalisia ikawa si tatizo la jini.
Ndio. Ndio.
Tatizo la jini likawa ni kiumbe tu yupo na athari zake zipo, lakini ile shida inayomsumbua haisababishwi na huyo, ingawa yeye yule shetani anaweza kukwambia ni yeye, lakini ukweli ukawa sivyo. Kwa hiyo wewe ukawa uko busy kushughulikia tatizo ambalo silo linalomsumbua mgonjwa. Kwa hiyo unachotakiwa sasa wewe kama tabibu, kama mtaalamu, uwe unajua njia mbalimbali za kukabili tatizo na wala usihangaike au usihangaishwe na ule mfumo unaointerfere katika mwili ambao ni kama nguvu fulani ambayo inauingilia mwili alafu ikajitengenezea mamlaka, kwamba ukaona kwamba kuna mamlaka fulani yako katika mwili ambayo yanakuwa ni sababu ya tatizo, na wewe sasa wewe unajua kwamba namna gani unaweza ukadhibiti mamlaka yale yasifanye kazi, badala yake mwili huo unatambulika kwa tatizo lake binafsi bila kuwepo na mamlaka yale ambayo ndio wao wanaita mamlaka ya shetani au mamlaka ya jini au mamlaka ya siri na vitu kama hivi, na unaweza ukapiga hatua vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bado tunaweza kuwatibu watu wetu pasi na kuweka zile itikadi za kuwepo na jini, kuwepo na uchawi, kwamba zipo, uchawi upo, uchawi tena unafanywa haswa, unafanywa kwa uchawi unafanywa, mtu akachukua sehemu yenye kivuli, mtu akachukua udongo aliyekanyaga mtu, mtu akachukua sehemu ya kitu alichovaa mtu na akafanya haswa, na ukaenda ukaingia ukamuathiri mtu, unafanywa.
Ndio. Ndio sasa.
Lakini sasa kitaalamu kwamba tunasema kwanza si watu wote ambao wanaojidhania wana hizo athari kwamba ni kweli wamefanyiwa, ila wakati mwingine inakuwa ni hila ambazo zinaweza zikafanywa na shetani au zikafanyika katika hali fulani.
Sasa. Ndio.
Sasa mgonjwa tunaweza kusema mgonjwa hata akisema awe makini si mjuzi, wengi wanakuwa si wajuzi. Anayetakiwa kuwa makini ni tabibu, kwa sababu tabibu ndio mjuzi, ndio anayejua, ingawa sio anajua yote, lakini angalau kwa kile kiwango anachojua yeye, yeye ndo anayetakiwa kuwa makini.
Ndio. Ndio. Anachojua yeye. Sasa.
Lakini bado nasema kwamba hizi kesi tunaweza kuzitibu pasi na ndio maana kwamba tunaweza tukawa tuna safari ndefu sana ya kuyatibu baadhi ya maradhi kwa kudhania ni jini ya uchawi, tukadumu muda mrefu sana bila kulitatua tatizo.
Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu njia uliyoitumia kutibu si sahihi, haiendani na tatizo.
Ndio.
Ingawa shetani kakudanganya wewe, ukajikuta kwamba unafuata njia yake na unaacha njia sahihi ya kutibu tatizo la mgonjwa wako.
Sasa.
Naam, naona
Naona muda huu kwanza turudi kwa wasikilizaji kwa sababu nao wanataka kujua mengi kabla muda sije ukatuishie hatujawashirikisha na wao wanataka kuuliza kuhusiana na haya ambayo yamesikika hapa leo. Tumehitaji product mbalimbali na leo umekuja mzigo wa kutosha hapa ambao bila shaka mtu kama atatumia hizi basi automatic mwili utakuta uko sawa, na kama mtu haamini basi na muombe Mungu, hebu atumie alafu waone mwili utakavyokuwa. Msikilizaji, hapa kuna okra karo ambao Dokta kajitahidi kuelezea kwa upeo mkubwa matumizi ya okra karo.
Ndio.
Ni mjumuiko wa mboga mboga mbalimbali ambazo tulikuwa tunatakiwa tuende sokoni tukanunue mboga mboga tule kwa wingi, lakini zote zimeenda kukusanywa zimewekwa katika okra karo, na mkiwa na shehena kubwa ya carrot ambayo ipo mujarab kwa ajili ya macho. Lakini kuna Life Tea, kila mmoja nafahamu viboko vya Life Tea ambayo bila shaka matokeo makubwa sana ambayo utayakuta katika mwili.
Naam.
Lakini kuna blood cycle hormone juice.
Naam.
Hii ni mujarab, mimi mwenyewe ni shuhuda ambao nimeona matumizi mpaka leo nyumbani ndo watu wanatumia, sababu na mimi ndo naona na mimi ndo hivyo.
Anatumia
Alhamdulillah. Sasa hivi nashukuru wamelielewa somo. Nikienda sina kutatu wamekawata glasi wanapiga blood cycle hormone juice.
na
Na kweli juzi kwenda hospitali naambiwa damu ime improve, sema alhamdulillah.
imerise kidogo, alhamdulillah.
Kwa hiyo sitaki nikose pia hiyo.
Na
Na hiyo zinguidi hiyo ndo nayo ni kiboko hiyo, mpaka mtu ambaye mwili kidogo umepoza poza anajikuta mwili umekaa vizuri.
ni nzuri, nzuri.
Kwa hiyo msikilizaji, naam.
Kuna kipindi niliwahi kuzungumza, kuna mtu alikuwa akipanda kisehemu tu hivi anaumia, mwili wake kama umetengeneza unyonge fulani hivi.
Yani betri low.
Lakini alivyoanza kunywa hiyo zinc juice akanywa akanywa,
Sasa hapo zinguidi inafanya kazi vizuri sana, automatic mwili
akajikuta hapati yale maumivu tena. Unaona, anapanda anashuka na nini, unaona.
Sasa
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasaidia, vina msaada mkubwa, mkubwa sana.
sasa
Sisi tunaumiza kichwa ili kutengeneza, na wewe ukija tu unalipia ile pakti unachukua unaenda kutumia, lakini sisi ili ile pakti itengenezeke tunaumiza vichwa.
watu wanaumiza vichwa kweli. Watu wanaumiza vichwa. Ni kweli. Msikilizaji, 0778933926, hizo ni nambari za kutupigia 0778933926, lakini message ni 0623 70 36 34, 0623 70 36 34. Tuma message kwa nambari hizo, lakini kupiga ni 0778 933926. Asalamu alaikum, tuko pamoja na hongera.